Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena, mbunge wa Morogoro Kusini, sasa aulize swali lake.
Wananchi wa Morogoro vijijini wamekuwa wakikosa huduma za X-ray, MRI na T-scan pamoja na huduma zingine kwa sababu halmashauri imechelewa kuhamia Mvuha. Je, serikali itakuwa tayari kujenga hospitali Mvuha ambapo ndipo makao makuu ya wilaya yatakapokuwa? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena, mbunge wa Morogoro Kusini, sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, tayari halmashauri imetenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya katika eneo la Mvuha yatakapohamia makao makuu ya wilaya ya Morogoro. Halmashauri inashauriwa kuweka katika kipaumbele vyake kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2017-2018 ili kuanza ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakubaliana na wazo la kuifanya kituo cha afya Lukange kuwa hospitali teule ya wilaya kwa kipindi cha mpito. Hata hivyo, suala hili linahitaji makubaliano baina ya serikali na mmiliki wa kituo ambaye ni Kanisa Katoliki. Hivyo tunashauri vikao vya maamuzi vya ngazi husika vya mkoa na wilaya vikiona inafaa vianze mchakato huo mapema. Vikao hivyo vikikaa na kuridhia mapendekezo hilo, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto haitasita kuteua kituo hicho kuwa hospitali teule ya wilaya.
Mheshimiwa Prosper Mbena, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na napenda kumpa taarifa kwamba tayari vikao hivyo vimeshafanyika na tayari mkataba kati ya Kanisa Katoliki pamoja na Halmashauri ya Wilaya Morogoro umeshakamilika na nitampatia nakala ya mkataba huo. Baada ya hatua hiyo kufikiwa, je, Mheshimiwa Waziri sasa atashughulikia lini, itachukua muda gani kushughulikia swala la kupatikana kwa watumishi pamoja na kada nyingine zinazohitajika kwa hospitali hiyo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Prosper Mbena kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu kama mchakato huu tayari umeshaanza basi ni maana kwamba walikuwa mbele ya tukio zaidi. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge, na ni jukumu la serikali sasa mara baada ya mchakato huo ushakamilika kuangalia kipi kinachohitajika katika eneo lile, na hasa tutachukua kipaumbele hasa katika swala zima la utumishi kama ulivyozungumza. Lakini lini, naomba niseme katika kipindi kifupi kijacho, ambao mchakato ambao lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kada katika maeneo mbalimbali, basi wilaya yako tutaipa kipaumbele hasa katika eneo hili ambao na mimi nilifika kule katika wilaya yako kwamba ni kweli wananchi wanaotoka kule Mvuha mpaka kuja hapo Morogoro mjini ni eneo la mbali sana, ni kilomita nyingi zaidi. Kwa hiyo tuna kila sababu kuiwezesha hospitali hii. Naomba nikwambie kwamba nikuhakikishie kwamba ni commitment ya serikali, wananchi wa eneo ile tuweze kuwezesha kituo kile katika vifaa tiba na wataalamu. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate huduma katika eneo lile.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Changamoto za Morogoro Kusini zinafanana na changamoto za jimbo la Karagwe. Katika hospitali ya DDH ya Nyakahanga tuna tatizo kubwa la upungufu wa madawa, vifaa tiba na wauguzi. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri Jafo kakangu, unaweza kuambatana na mimi baada ya bunge hili kwenda kusaidiana na mimi kutatua changamoto za hospitali ya Nyakahanga, DDH ya Nyakahanga, pamoja na kuanza mchakato wa kujenga hospitali ya wilaya, ukizingatia DDH ya Nyakahanga inahudumia wilaya mbili, Karagwe na Kyerwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Bashungwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri wazi kwamba miongoni mwa wabunge ambao walikuwa wakinisumbua sana katika sekta ya afya ni mbunge huyu wa Karagwe.
Na ni kweli kabisa, naomba niseme wazi, na ndio maana naomba niseme pale ana daktari yake anaitwa Dr. Sobo ambao ni kijana mwenzake, naamini kwamba watashirikiana vya kutosha kuhakikisha mchakato wa jimbo lile linakaa vizuri. Lakini commitment yetu ni kwamba katika kipindi hichi naomba nikuhakikishie kwamba nitakuwa na ziara katika mikoa yetu mitano, nikianzia mkoa wa Tanga, Lindi, Pwani, Morogoro pamoja na Mtwara, lakini nitapita Ruvuma, lakini vile vile mkoa wa Kagera niliupa kipaumbele kwa zoezi maalum kutembelea mkoa wa Kagera. Imani yangu kabla ya bunge lijalo, basi nitajitahidi kwa kadri iwezekanavyo tufike eneo lile kubaini changamoto za wananchi wa eneo lile la jimbo la Karagwe. Mwisho wa siku ni kwamba wananchi wa eneo lile waweze kupata huduma bora. Kwa hiyo naomba ni commitment ya serikali, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, na hasa nikijua na wewe ni mpiganaji mkubwa katika sekta ya afya katika eneo lako, tutasukuma kwa kadri iwezekanavyo wananchi pale wapate huduma bora.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, miongoni mwa matatizo ambayo tunayapata katika hospitali yetu ya wilaya ya Babati, hospitali ya Mrara, ni ranking ya hospitali hiyo. Mpaka sasa inaitwa kituo cha afya, wakati hospitali hiyo imekuwa ikihudumia watu wa Kondoa, watu wa Babati vijijini. Mara nyingi tumekuwa tukipendekeza kwenu kwamba hospitali hii tuipandishe renki iwe hospitali ya wilaya, hospitali teule ya wilaya, lakini serikali imekuwa haitupi ushirikiano. Je, sasa mko tayari kutusaidia ili hospitali hiyo ipate dawa na vifaa tiba kuhudumia watu wote hao?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Gekul kama ifuatavyo. Mheshimiwa Gekul, naomba nikuhakikishie kwamba serikali lazima inatoa kipaumbele, na ndio maana na wewe unakumbuka juzi juzi tulikuwa pamoja jimboni kwako pale tukikagua miradi mbalimbali katika mkoa wetu wa Manyara, na nimeweza kubaini changamoto mbalimbali kimkoa kiujumla wake kwamba kuna mambo mengi ya kuweka kipaumbele, na kama kuna jambo hili lililetwa request serikalini lakini bado halijafanywa kazi, sasa ni jukumu letu kukumbushana jinsi gani tutafanya pale ambapo pamepungua, tusukume, sababu mwisho wa siku ni nini? Tunataka wananchi wapate huduma. Kwa hiyo ni commitment ya serikali, tutaangalia kuna kitu gani kilichokuwa kinakwamisha mwanzo, jambo gani gap ambalo inabidi tuliweze kuweka vizuri, tuboreshe eneo, mwisho wa siku wananchi wapate huduma ya afya. Kwa hiyo ni commitment ya serikali kuwahudumia wananchi wake.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali fupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii. Naomba kuuliza swali la nyongeza. Nashukuru sana kwa majibu ya naibu waziri kwa swali la msingi, lakini ningependa kuulizia kuwa kwa sababu Morogoro vijijini hatuna mpaka sasa hivi hospitali ya wilaya na majibu yametolewa, ningeomba kuulizia kama ingeweza pia kuboresha kituo cha afya cha Dutumi ambacho mpaka sasa hivi na chenyewe kinatumika kwa kupatia vitendea kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ishengoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani Mheshimiwa Ishengoma ni mbunge wa viti maalum kule, na nimesema kwamba katika ziara yangu na mpango wa kuja mkoa wetu wa Morogoro, lengo kubwa ni kutembelea mkoa mzima wa Morogoro na kubaini changamoto zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Ishengoma najua ni mpiganaji wa siku nyingi sana katika eneo hili, naomba nikuhakikishie kwamba katika ziara yangu eneo hili kwa tutaenda kulitembelea, na licha ya kulitembelea tuangalie mipango ya pamoja jinsi gani tutafanya, lakini mimi nina maslahi mapana ya mkoa wa Morogoro, kwa sababu nikijua kwamba mkoa ule wananchi wanapata shida, wanatembea mbali, sio jambo la kuficha ficha. Kwa hiyo tuna kila sababu kwamba kipindi cha ziara yangu naomba tufike eneo hilo, tushauriane kwa pamoja, linalotakiwa kufanya kwa sasa tutalifanya, lakini linalotaka kuweka mipango mbadala ya siku za usoni tutaijadili kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Ishengoma, nikuhakikishia hilo kwamba tutashirikiana kwa pamoja, mheshimiwa wangu.
Tunaendelea.